Hello, karibuni darasani na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka natural twist. Hiyo ni nywele yetu natural twist kutoka katika kampuni ya Darling. Tutakwenda kuisuka staili ya micro twist. Kwanza kabisa nitakata nywele yangu katikati. Ile nywele utakavyotoa kwenye pakti yako utaikata katikati kwa sababu mteja wetu sisi tuliamua kumsuka fupi. Hatukutaka kumsuka ndefu, tunamsuka fupi. Kumbuka nimesema nywele tunayotumia kusukia ni natural twist kutoka Darling. Lakini pia nywele ambayo tunakwenda kusuka style tunakwenda kuisuka ni micro twist. Tutakwenda kusuka katika njia ifuatayo. Unaona hapo nimeshika hiyo nywele moja, utakwenda kupata njia tatu kuanzia chini. Tunasuka njia tatu kuanzia chini, lakini upande mmoja tunatumia ile nywele yake. Tutasuka, unaona jinsi ambavyo tunasuka. Utasuka kwa njia tatu kirefu kidogo, sio sana. Utakwenda utasuka, utapandisha kidogo, lakini isiwe ndefu sana. Baada ya hapo tutahama, tutakwenda kwenye njia mbili kama ambavyo tulifundisha jinsi ya ile tulivyofundisha nywele ya ile jeli kali ambayo tulikuwa tunasuka baby spring. Tunasuka kama ambavyo tunasuka baby spring. Ya kwanza, ya pili, ya tatu utakaza. Ile twist ya kwanza, ya pili na ya tatu utakaza. Baada ya hapo utaendelea kutwist kulingana na mawimbi ya nywele jinsi yalivyokaa. Huku mwishoni usitwist ukakaza, utatwist kulingana na mawimbi ya nywele yalivyokaa. Hiyo ndio jinsi ya kusuka micro twist. Tunaziita micro twist kwa sababu zinakuwa ni nyembamba sana kuliko zile baby twist. Na pia hii tumetumia nywele ya natural twist, zile baby twist tulikuwa tunatumia nywele ya jeli kali. Haya, kama ukuelewa kwenye nywele ya kwanza, twende pamoja kwenye nywele ya pili. Utasuka njia tatu. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Suka, suka kidogo, pandisha, pandisha. Kwa urefu kadogo, tusiwe sana. Baada ya hapo, utagawa nywele zako pande mbili. Unaona jinsi ambavyo kama nywele yako ni nyingi, utaweka upande mmoja na nyingine upande mwingine. Yaani ile nywele yake utaigawa mara mbili, pande zote mbili, kulia na kushoto kama ni nyingi. Kama ni nyembamba utaweka upande mmoja. Alafu utatwist ya kwanza, ya pili, ya tatu. Baada ya hapo utatwist kulingana na mawimbi ya nywele. Ile ya kwanza na ya pili na ya tatu tunaikaza ili nywele yetu isifunguke. Angalia vizuri kwenye nywele ambayo tunaisuka ninachokizungumza. Hapo unaona jinsi ambavyo tunasokota. Ya kwanza tumekaza, ya pili, ya tatu tumezikaza hizo. Baada ya hapo sikazi, nalegeza tu, naweka napachika kulingana na mawimbi ya nywele. Hivyo ndo namna sahihi ya kusuka micro twist. Kama ulihudhuria darasa letu lile la tuliofundisha jinsi ya kusuka baby spring, na hizi micro twist zote zinafanana, tofauti ni size. Zile zilikuwa nene kidogo, lakini hizi ni nyembamba sana, ndio maana tumeziita micro twist. Kumbuka nywele ambayo tumetumia ni nywele ya natural twist kutoka Darling. Baada ya hapo utakwenda kuona muonekano wa mwisho, na huo ndio muonekano wa mwisho baada ya mrembo wetu kumaliza. Tumetumia bunda moja tu kusuka hiyo nywele kwa sababu alitaka iwe fupi, simple, ambayo haijajaa, haina mambo mengi. Kwa kama utapenda kusuka kama sisi utatumia tu bunda moja kwa sababu tunaikata katikati inakuwa fupi. Lakini kama utapenda kusuka ndefu utakwenda kutumia bunda mbili na utapata micro twist yako kama hiyo imejaa vizuri na muonekano mzuri, imepangiliwa vizuri na inapendeza. Kwa kama ulikuwa unapata shida na hujui jinsi ya kusuka micro twist, hiyo ndio namna sahihi. Kwaherini, mimi nawapenda sana.